Tumeiona Young Africans of course wanarejea Nigeria, wana kumbukizi kwa miaka ya karibuni washaikuwepo pale Nigeria, walienda wakacheza dhidi ya Rivers United. Bahati mbaya ni kwamba walipoteza goli 1-0. Idadi ya goli hilo ambalo waliweza kufungwa lifungwa pia uwanja wa Mkapa, na ilikuwa ni kwenye hatua za awali kabisa ambazo wanacheza kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini wanaona kama vile walionewa. Ndio maana unakuta kwamba mashabiki wanadai kwamba ni mechi ya kuweza kulipa kisasi. Ukijaribu kuangalia wakati draw inaendelea, watu wenye haki za matangazo wakawa wanatuonesha namna ambavyo Yanga wachezaji, technical bench, management pia wakifuatilia of course ile draw reaction, pia mashabiki na baadhi pia ya viongozi walionekana kufurahishwa zaidi kuweza kupangwa na Rivers United. Ukiangalia technical bench na baadhi ya wachezaji, yes, wao hazikuonekana nyuso kama za furaha sana, wanajua shughuli ambayo inaonekana uwanjani. Kwa hiyo wanaweza kama chukulia negative baadhi ya watu kwamba labda Rivers United ni underdog ya. Mimi ni watoe hofu kwenye hilo kwamba hii ni game ambayo bado itakuwa ngumu sana. Inawezekana hizi video zikasambaa mbali na watu wakajaribu kufuatilia, ikafikia pala wakajipanga ipasavyo. Maana saizi hakuna ambaye haiwezi kujua Yanga ndio hii inapocheza kuanzia kwenye group stage, CAF Confederation Cup, lakini pia ukirudi hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara utaiona Yanga inaongoza msimamo. Kwa hizi ni facts za haraka haraka ambazo Rivers hawezi kusema kwamba atazimbia kutokuweza kumfuatilia Young Africans. Mwalimu anatakiwa kuweza kuangalia vitu vichache sana. Alikuwa na matokeo mazuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Mechi za away hakufanya vibaya moja kwa moja, maana kuna mechi moja ambayo ikashinda dhidi ya TP Mazembe, kiachana mechi dhidi ya US Monastir, mechi of course pia na Real Bamako. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba mechi moja akadraw, moja akapoteza, moja akashinda away. Ukirudi uwanja nyumbani ndo alikuwa na matokeo mazuri sana. Kutokana na kanuni, yes, yeye anaanzia away. Kwa hiyo kwa kuwa anaenda away akatafuta hata draw au kama atawezekana kwamba kuweza kushinda inaweza kumsave. Akirudi uwanja nyumbani kwa kuwa alikuwa na faida hiyo, ana uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri. Kuna vitu vichache ambavyo unaviona Yanga kwamba possibility ya kuweza kufika hata nusu finali ni kubwa. Ni aina ya wachezaji ambao wana quality nzuri, lakini pia saizi huyo ni Yanga kwamba inaweza ikateteleka kwa kumkosa mchezaji mmoja. Wanacheza kitimu zaidi, technical bench kunaonekana kuna utulivu, huoni kelele zozote. Ni shughuli tu ambayo inasalia sasa, labda kuanzia kwenye management zile bonus. Saizi kuna goli la mama ambalo limekuwa likichagiza kwa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya CAF. Nafikiri ni vitu vichache sana ambavyo vitasalia vya kiufundi. Saizi wataenda kwenye testi za baadhi ya mechi za ligi pamoja na kombe la TFF. Inaweza ikawa boost zaidi pia kujua namna ya kuweza kucheza kwenye mechi za knockout. Huko hatukusanyi alama. Kwa hiyo lazima wawe makini zaidi katika kucheza kwenye hizi game ambazo of course mnacheza mara mbili. Kwa hiyo Young Africans naiona kwamba possibility ya kuvuka kuingia kwenye nusu finali ni kubwa sana. Ni pale ambapo ataonesha nidhamu katika kuanzia kwenye kulinda, lakini pia na kwenye kutumia nafasi zile ambazo zitakuwa created. Wana wastani mzuri wa kucreate nafasi, wana wastani mzuri wa kuconvert zile nafasi nyingi, hasa katika uwanja nyumbani. Away pia wanatakiwa kuonesha nidhamu kubwa sana. Nafikiri kwamba Yanga anaweza kafika mbali, hasa ikiwepo hatua ya nini ya nusu finali. Simba nimeona pia wampango na bingwa mtetezi. Wydad Casablanca si timu ambayo tunatakiwa kuichukulia poa. Ni washindi kwanza wa hili taji mara tatu. Miaka ya 90 wameshinda, 2017 wameshinda na msimu uliopita pia wameweza kushinda. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba. Mimi ujumbe wangu kwa Robertinho pamoja na technical bench kiujumla, safu yao ya ulinzi bado haijashawishi kwa kiasi fulani. Wana shida sana wanapokutana na timu ambayo ina top quality players ambao wana uwezo wakakuwekea pressure kwenye mpira wakafanya makosa. Safu ya ulinzi ya Simba kwa mechi za hivi karibuni ambazo tumeshuhudia ambazo ni big games, si labda kwenye klabu bingwa barani Afrika peke yake, hata kwenye kipimo sahihi kwenye michuano ya ndani utashuhudia vitu kama hivyo. Mechi ya kwanza ambao walicheza dhidi ya Yanga, utaona kuna tukio ambalo lilitokea. Anza kwenye ngao ya jamii, rudi kwenye mechi za ligi, nenda home and away mechi against Azam, utaona kuna matukio design kama hiyo. Kwa hiyo safu ya ulinzi sometimes inakuwa na changamoto, inawezekana kiungo inakuwa ni chagizo pia. Kwa hiyo kuna wakati wachezaji muhimu wakikosekana kwenye eneo la midfield, makosa yote utaenda kuyaona kwenye safu ya ulinzi. Back to game ambao walicheza dhidi ya Raja Casablanca uwanja Mkapa, Simba alikuwa na shida kwenye safu ya ulinzi. Nenda kwenye mechi ya away, makosa ni yale yale, na ukiangalia asilimia kubwa zaidi ni yale makosa binafsi ambayo wanakuwa wanafanya, wanapoteza game. Kwa hiyo naamini kwamba uwanja wa mazoezi unahitaji kuzungumza zaidi, hasa kwenye engo ya safu ya ulinzi, muundo wao, namna ya kuweza kulinda, kuepuka makosa madogo madogo kama haya. Mechi ya Raja ya away, mwalimu alikuwa na mpango mzuri, kwangu mimi nampa credit, lakini ukiangalia makosa binafsi yalikuja kusababisha kwamba wanapoteza ile game. Kwa hiyo kuna aina ya uchezaji kwenye knockout stage, si group stage labda unaokota alama tatu alama tatu. No, hizi ni game ambazo timing huhitaji kufanya makosa mengi zaidi.
Unahitaji kuwa na nidhamu pia. Ukitengeneza nafasi moja iconvert, itumie vema, iweze kuwa goli. Usifanye makosa mengi karibu na penalty box. Hakikisha kama ni wakati wa kufanya saves, goalkeeper afanye clearance kwa mabeki wafanye kitu kama hicho. Timing, hakikisha mnakuwa compact. Nafikiri kwamba itakuwa vizuri. Sasa quality ndio inakuja kuzungumza. Wataweza kukabiliana na Wydad. Mimi nilivyoona Wydad kwa mechi ambayo tulishuhudia hata siku ya jana tu wakati anacheza, wanaonekana kabisa uwezekano wa kufungika of course upo. Simba wao na nidhamu tu katika kutengeneza nafasi zao, wakitumia vyema uwanja nyumbani ambao wanaanzia hapa. Nafikiri kwangu mimi sina hofu kubwa. Kwa hiyo hofu kwa Simba ni safu ya ulinzi. Kwenye safu ya ushambuliaji imeshatuprove against Horoya goli 7 zile nini. Yes, wanaweza kamwanda eti Horoya nini, lakini ukiangalia ukiona timu yako na tabia ya kutengeneza nafasi na kuziconvert, lazima utoe credit. Kama huwezi kufunga goli basi hakikisha uweze usiruhusu goli lolote. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri kwamba ni mtihani mgumu, lakini kwamba si kwamba haiwezekani. Ni ngumu saizi kwa mafikirio na kwenye makaratasi, lakini on the pitch hakuna kitu ambacho kinaweza kaa kigumu moja kwa moja. Ugumu itategemeana na approach na game plan ambayo watakuwa nayo wapinzani wao, lakini mwisho wa siku timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, naziona zina nafasi ya kuweza kuingia nusu finali michuano ya CAF Club.